Na mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV habari, na kama kawaida tunakupa taarifa ambazo zimetokea kwa siku nzima ya hii leo, na hii hapa ni taarifa inahusiana na masuala ya kiuchumi, ambapo kiwanda cha sukari cha Mkulazi kilichopo wilayani Kilosa mkoani Morogoro kimeingiza rasmi tani 500 za sukari katika soko zitakazosaidia kupunguza uhaba wa sukari uliopo katika maeneo mbalimbali nchini. Akizungumza wakati wa zoezi la upatikanaji wa mifuko ya sukari yenye ujazo wa kilogramu 25, afisa mwandamizi wa masoko na mauzo wa kiwanda cha Mkulazi Milkasia Joseph amesema tayari kiwanda kimeshafanya utambuzi wa wateja kwa sukari ya matumizi ya majumbani, ambapo sukari hiyo imeanza kupatikana katika mkoa wa Morogoro. Kwa upande wake, afisa uhusiano wa kampuni hodhi ya Mkulazi Clementina Patrick amesema kiwanda hicho kimejipanga kuwafikishia Watanzania wote sukari hiyo kwa bei elekezi ya serikali, huku meneja wa kiwanda hicho Mhandisi Aroni Mwaigaga akaeleza namna zoezi la uzalishaji wa sukari linavyoendelea ili kupunguza nakisi ya sukari iliyopo kwa hivi sasa. Hivi karibuni pia serikali imefanya juhudi ya kuingiza tani nyingi tu za sukari katika bandari ya Dar es Salaam, na moja ya jitihada hizo imepelekea sukari kuweza kuanza kupatikana. Na moja ya kamati katika bunge ilisisitiza pia viwanda vya sukari vya Morogoro, mfano pia kiwanda kama cha Mtibwa kuweza kuzalisha zaidi sukari. Lakini tatizo kubwa ambalo limetokea hivi karibuni ni kwamba mvua nyingi ambazo zinaendelea kunyesha katika mikoa, baadhi ya mikoa ikiwemo pia Morogoro, inasababisha uvunaji wa miwa kuwa ni mgumu, na hiyo pia inapelekea ugumu katika uzalishaji wa sukari. Hii ni PMTV Habari. Endelea kuwa nasi pia katika mitandao yetu ya kijamii TikTok, Twitter pamoja na Instagram PMTV TZ, uweze kupata taarifa zaidi. Mimi naitwa Juma Idi, kwa heri.